Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom watoto wa Mungu, na wakaribisha hapa Biblia Times, na leo tunaenda kujifunza maombi ya ushindi, maombi ya kujisadaka. Watu wengi sana pengine wanafanya maombi lakini hawajibiwi kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavisahau. Na leo ningeenda kukufundisha aina hii ya maombi. Napenda kuyaita maombi ya kujisadaka kwa sababu kuna value, kuna kitu ambacho unakiongeza ambacho kinaonyesha usiriazi wako mbele za Mungu kwenye maombi yako. Remember, unavyoomba Mungu huchunguza moyo wako, na moyo wako sasa, ili uonekane kwamba hakika uko tayari, upo tayari kushirikiana na Mungu, lazima ujisadake. Siongelei sadaka kwa sababu watu wengi wakishasikia kujisadaka wanaanza kuwaza pesa, wanaanza kuwaza pesa. Of course ni mindset, ni kitu ambacho shetani amepandikiza kwa watu. Lakini leo ninaenda kukufundisha aina ya maombi ambayo yatakusaidia sana. Pengine unasali novena, pengine maombi ya kawaida. Unaweza ukatumia hizi techniques tatu zikakusaidia. Kitu cha kwanza, ili kuongeza vidokezo zaidi au kuongeza nguvu kwenye maombi yako, unahitaji kuomba mida ya usiku. Kuomba mida ya usiku. Mara nyingi mimi napenda saa 9 usiku. Amina. Lakini kama unaweza kusali saa 8, saa 7 sio mbaya. Saa 9 usiku. Maana yake nini? Haya ni maombi ambayo unaacha usingizi wako wa saa 9 kwa sababu ndo mida ambayo usingizi unakuwa umekolea. Unaacha usingizi mida hiyo, alafu unaenda mbele za Mungu kuzungumza na Mungu wako. Pengine ni novena, pengine ni maombi. Unapeleka maombi yako ya novena au maombi ya kawaida, maombi ya vita, then unamwambia Mungu unahitaji msaada wake. So maana yake ni nini? Ni maombi ya kujisadaka kwa sababu unakuwa umeacha usingizi. Watu wengi usingizi ndo chanzo cha watu kuanguka kiroho. Kuna watu walisinzia wakapita season zao, majira yakawapita. Kuna watu waliudekeza sana usingizi, majira yao ya kufanikiwa yakawa yamewapita. That means sasa hivi wanasubiri miaka 5 ijayo ili majira yaje tena, na pengine wanaweza wasijue kwa sababu ya kupenda usingizi. So lazima utambue kitu kimoja cha msingi sana. Maombi ya usiku yana nguvu sana. Why? Because ni maombi ya kujisadaka. Unaacha usingizi ili kwenda mbele za Mungu. Unaweza ukawa ni mtu ambaye umezoea kuomba usiku na unachukulia kawaida, lakini kwa mtu ambaye huwa hafanyi hivyo, by the way, hakuna mtihani mgumu anauona kama kuamka saa 9 kuomba. Na shetani hataki ujue hii kitu. Kwa hiyo mara nyingi watu wakiamka anajihisi usingizi mzito, na atakwambia kwamba mimi huwa nikiamka saa 9 usiku, yani huwa siwezi kusali. Of course unavyosema huwezi kusali, unasalenda kwa shetani kwamba amekushinda. Lazima utambue hicho. Kuna lugha ukizitumia tu kwenye ulimwengu wa roho zinampa credit shetani. Kwa mfano mtu anakwambia, yani mimi kufunga nilishashindwa kabisa. Una matatizo gani? Hamna, yani wanashindwa tu. Yani hapo ni kumpa credit shetani kwamba kwenye maisha yako amekushika. So lazima tuwe very careful. Saa 9 usiku au saa 7, saa 8 ni muda mzuri sana wa kusali. So pengine una maombi ya novena, badala ya kusali saa 3 asubuhi, hebu yapeleke saa 9 usiku, alafu utaona matokeo yake yanakuwa vipi. Na wakati mwingine sasa nitaongeza ni maombi ya mkesha, maombi ya mkesha. Maombi ambayo pengine ni novena, Novena labda ya siku 9. Unaamua kuwa unasali kila siku, maombi yanakuwa yale yale, unasali kuanzia saa 6 usiku, unasali novena siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Kila siku unakuwa unaimaliza novena yote. Siku ya kwanza unaimaliza novena yote, siku ya pili unaimaliza novena yote, siku ya tatu unaimaliza novena yote, siku ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, hadi novena inaisha na unakuwa unaisali yote. Tumeelewana? Na unakuwa unaisali usiku. I'm telling you, utashangaa majibu ambayo utayapata. Utashangaa majibu ambayo utayapata. Pengine una maombi ya kawaida, maombi ya vita. Pengine kuna madhabahu inakusumbua. Unataka kuomba maombi ya kuvunja madhabahu. Pengine maombi ya siku 21. Amina. Badala ya kuwa unaomba saa 2 asubuhi, yale maombi unafunganisha pamoja na mfungo, lakini bado unasali saa ngapi? Saa 9 za usiku. Hayo ndo maombi ya kujisadaka. Mtoto wa Mungu, na nakupa siri ambazo ukizitii, ukizifata, utaona matokeo mengi sana.
Lakini pia namba 2, unaweza ukachanganya maombi na mfungo. I mean namba 3, kwa sababu nimeanza namba 1 maombi ya saa 9 usiku au saa 8 au saa 7 au saa 6, lakini nimekuja namba 2 nikasema kwamba maombi ya mkesha, kwamba unaamua kuwa na kesha, kwamba leo na mkesha special kwa ajili ya novena hii, au leo na mkesha wa maombi, maombi yangu ni haya, prayer point zangu ni hizi, nitasali kuanzia labda kwa mkesha nitaanza saa 5 mpaka saa 12 asubuhi, nitakuwa nasoma neno, nitakuwa sehemu nikifika naimba nyimbo, ikifika sehemu na tafakari neno, ikifika sehemu naingia hapa, naingia section ya maombi ya aina hii. So mkesha kama huo unakuwa na matokeo sana. Namba 3, changanya maombi na mfungo. Watu wengi sana wananitafuta wanauliza, nasali novena ya Mtakatifu Yuda Tadei, mtumishi, hivi na yenyewe lazima ufunge? No, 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 my friend, ukishajua umuhimu wa kufunga hutauliza. Yani upaswi kuuliza because haina maana novena kama haujaambiwa ufunge, ukifunga eti haitakuwa na matokeo. No. Mambo ya kiroho hayaendi hivyo. Haya sio mambo ya kidunia ya kwamba kanuni kwamba y is equal to mx plus c. No, lazima ujue ni vitu gani ni vidokezo kwenye ulimwengu wa roho katika maombi. Vidokezo ndio hivi ninavyokuambia. Ni vitu gani vinaongeza nguvu kwenye maombi yako. Maana yake nini? Ukiweza kila novena funga. Si tumeelewana mpaka hapo? Na ninakuombea uweze, kwa sababu usipoweza Satan will mess up with you. Lazima uwe makini hapo kwenye kuhakikisha unajitoa. Ni maombi ya kujisadaka. So unaweza ukafunga kwa mfano novena ya Mtakatifu Rita masaa 15, masaa yote 15 unafunga. So kama ni novena siku 9, maana yake siku 9 yote unafunga masaa 12. Kuna wakati tunafunga hata kavu, unakuwa mfano siku 9, maana yake unafanya hivi, unakuwa unafunga tatu, yani unafunga hivi, unafunga masaa 12, kesho unapiga kavu. Unafunga masaa 12, kesho unapiga kavu. Unafunga masaa 12, kesho unapiga kavu. Mpaka unazimaliza zote hizo. Kuna mtumishi hapa naona anasikitika, anasema, "Hii kavu." My friend, you have to make sure mambo ya kiroho hayanaga, yani unapaswa kama ambavyo shetani yuko cruel kwenye kukutesa, you have to be cruel kwenye kumtafuta Mungu. Yani umtafute Mungu kwa nguvu zako zote. The more unakuwa na excuses, the more unalegea. So kuna muda unachanganya na nini? Na mfungo. Ndio una maombi labda ya kurejesha ya siku 10, ya siku 21, weka na mfungo siku 21. So unafunga tu maombi, maombi, maombi. No. Amina. Lakini pia mwisho kabisa hakikisha unatoa sadaka. Ai, yaani hii ndo watu wengi sana shetani, sehemu ambayo shetani amewafunga watu wengi ni kwenye sadaka. Watu wakitoa sadaka wanamuona mtumishi. Watu wakiambiwa toa sadaka washakuona mtapeli. Ndio maana hata wasipendi sana kufundisha mambo ya sadaka na hata kuwaambia watu watoe. Why? Because watu wako very busy kuzungumza vitu fulani. Nakumbuka mimi nimekuja kuruhusiwa kufundisha mambo ya sadaka 2 weeks back. Baada ya Roho Mtakatifu niambia nianzisha maombi ya hao watu, kuwasaidia baadhi ya watu. Ndio maana hata hapa kwenye unaona kuna maombi pia hapa YouTube. So lazima uelewe kitu kimoja, hakikisha unatoa sadaka. Imagine mtu kamaliza novena ya siku 9, hajatoa hata 100 ya kumshukuru Mungu, lakini bado anategemea atapokea. At the same time alitolewa sadaka ya uharibifu upande wa giza. Kuna mchawi huko alimtoa mwanae sadaka ili apande dau ampige, lakini yeye kamaliza novena hajaingia kwenye, hajatoa sadaka kwa Mungu wake hata senti 100. My friend, what do you expect? Unategemea nini? Mambo ya kiroho hayafikiriki kimwili. Utaanza kutoa sababu zako. Lakini hivi na hivi na hivi, kwa nini Yesu alikufa msalabani? Ile sadaka ilikuwa nani? Hicho unachotakiwa kujifunza ni nini? Kama Mungu aliamua kutumia sadaka ili kukukomboa wewe, kwa nini wewe usitumie sadaka ili kujikomboa kwenye hiyo shida unayopitia? Maanake kuna siri kubwa kwenye sadaka. Ufalme wa giza, hiyo zaka ambayo ni 10%, wanatoa 60%. Huo ni ushahidi ambao nimefuatilia. Huo ni ushahidi wa those people ambao wamewahi kufanya kazi huko. Una milioni 1 unatoa 600,000, 400,000 unabaki nayo.
Wewe milioni 1 unatoa 100,000, lakini 100,000 utahakikisha unatoa 5,000. Kuna watu vifungo vyao vingefunguliwa kwa sababu tu ya utoaji wa sadaka. Kuna watu wamefungwa kwa sababu vifungo vyao vilifungwa kwa sadaka upande wa pili, lakini wao sio watu wa sadaka kabisa. Wanataka kuwekewa mikono. Na kisha kuwekewa mikono Jumapili kama kawaida anatoa 500. Wakati ni mtu ambaye kabisa maisha ni mazuri, kwa sababu siongelee kiasi, kwa sababu kuna mwingine kweli hiyo 500 ndo sadaka kubwa. Huyo hana shida. Hata imagine mtu kaifunga novena au kwenye maombi, unafika muda wa sadaka kwenye mkeka pale, toa hata 200 kama unaweza kutoa. Toa hata 200 kuliko kutotoa kabisa. Kuna watu, shetani mtego anaotumia ni kuambia watu hauna hela usitoe. Na anachokwambia ni kwamba wewe hupaswi kutoa hiyo 1000, unapaswa utoe 10,000. My friend, muda utapita hiyo 10,000 hujaitoa. Ni bora ungeitoa hiyo 1000 tu, kwa sababu si ndio unayo. Usifikiri Mungu anahitaji hela zako, Mungu anahitaji moyo wako. So kama una buku, itoe buku. Hiyo 1000 inatosha. Sasa unaanza kukusanya, utakusanya mpaka lini? Kuna mama mmoja hivi kanitangulia kwenye kikundi chetu huku, nilikuwa nazungumza naye. Yeye alionyeshwa na Mungu kwamba alifungwa kwa kondoo mweupe. Kwa hiyo huwa anamtafuta huyo kondoo mweupe mpaka leo. Nadhani mwaka umefika sasa hivi. Anatafuta kondoo mweupe mpaka leo ili atoe sadaka ya kufi, na yeye ya uharibifu. Kwa sababu alitoa sadaka ya uharibifu upande wa pili, yeye atoe sadaka ya urejesho. Ah, my friend, my friend, toa ulichonacho. Alafu Mungu anahitaji zaidi moyo wako. Maana yake nini? Kama ni kweli kwamba hauna huyo mbuzi, sawa, ukatoa 10,000 na ukainenea kwa sababu ndio hela pekee iliyobaki, Mungu atapokea na kukufungua. Lakini kama unafikiria kwamba utakusanya upate, Mungu hataki hela yako, anataka moyo wako. Mfano una 100,000, unahitaji kutoa 1,000,000. Mungu hatakwambia mpaka ufikishe 1,000,000. Mungu atataka hiyo hiyo 100,000 yote uitoe. Because hahitaji pesa, anahitaji moyo wako. Kwa sababu ukitoa hiyo laki, I'm sure moyo wako utakuuma sana, kwa sababu ndio hela uliyokuwa nayo. Ila moyo wako hautakuuma kama utasema usubirie ifike milioni. Na inaweza isifike milioni au ikafika milioni ukaifanyia kazi zingine. Kuna shetani mlaji ambaye kazi yake ni kuhakikisha hela unaoipata anaipangia bajeti. That's why you have to be very careful. Kwa hiyo niwatakie siku njema. Kama umeelewa haya maombi, kuna hatua kubwa sana Mungu anaenda kukuinua na itakusaidia sana sana sana. Muwe na usiku mwema, siku njema. Pengine unaweza kuwa unaisikiliza video hii asubuhi au mchana. Malango ya masaa haya, ninamwomba Mungu aweze kukufunulia mafunuo mengi zaidi kupitia haya mafundisho, ili uweze kujifunza zaidi ya haya tu ambayo umeyasikia, na Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha zaidi na